Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa siku ya leo, kama ambavyo umetupa na kutukirimia siku hii kwa ajili ya watoto wako. Baba, unipake mafuta mabichi, ukaseme nao katika wale wote wanaoangalia na kusikiliza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji wangu, nakusalimia katika jina la Yesu. Leo nakuletea ujumbe kutoka kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza 12:32, ule mlango wa 12, Nyakati wa Kwanza 12:32. Maandiko yanasema ya kwamba na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Bwana alibariki neno hili. Ndugu mtazamaji wangu, popote ulipo, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, na kuletea ujumbe unaosema ya kwamba tambua nyakati tulizopo na uchukue hatua. Tambua nyakati tulizopo na uchukue hatua. Andiko ambalo tumelisoma, tumeona ya kwamba wana wa Israel walikuwa wamekwenda kwa Daudi. Watu wa kabila la Isakari walikuwa watu 200 wa askari la jeshi la Daudi kule Siklagi, na huko walipomwendea Mungu akampa Daudi watu 200 wanaojua kusoma majira na nyakati, kusoma majira na nyakati, ili waweze kueleza yale mambo ambayo yanawastahili wana wa Israel kuyafanya, yale mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya. Na mimi nasema ya kwamba na wewe unayenitazama, ni wakati wako wa kujua ya kwamba hizi ni nyakati zipi na kitu gani ukapate kukifanya. Nataka nikwambie ya kwamba taifa la Israeli ni watu wa Mungu. Mungu hakuwaacha hivi hivi. Kama vile ambavyo na wewe unayeniangalia, wewe ni taifa la Mungu. Mungu hajatuacha hivi hivi. Sawa sawa na maandiko Yohana 14:18-9, tunasoma ya kwamba Yesu alisema, mimi naenda kwa Baba, sitawaacha yatima. Yesu hakutuacha yatima, na sisi atatueleza mambo yanayoendelea katika dunia wakati huu. Ni vizuri ndugu mtazamaji wangu ukaenda kujua na kufahamu habari ya nyakati na majira. Kwa nini? Kwa sababu kujua majira na nyakati ni muhimu kwa watu wote ili wajue cha kufanya. Ni muhimu sana uyajue majira na nyakati kwa watu wote kuelewa ni muhimu kwa sababu ujue cha kufanya. Jambo la pili, ni vizuri ukajua alama za nyakati ili kutusaidia kuweka mipango na maamuzi. Kuweka mipango na maamuzi. La tatu, ni vizuri kujua majira na nyakati ili uweze kusaidiwa kuelewa yanayotokea katikati ya watu na kujibu kila hitaji. Usipojua majira na nyakati, hautaweza kuelewa kile ambacho kinaendelea katikati ya watu. Lakini ukijua majira na nyakati, utajua na kuelewa kinachoendelea katikati ya watu, nao sasa wewe mwenyewe utaweza kujua mahitaji yao ni nini. Nne, kujua alama na nyakati hutusaidia majira ya Mungu na kufahamu ni nini ambacho Mungu anataka kifanyike. Kujua alama za nyakati hutusaidia kujua majira ya Mungu na kufahamu ni nini ambacho Mungu anakaribia kukifanya. Tunajua kabisa ya kwamba majira haya ni siku za mwisho, na ya kwamba Mungu saa yoyote anaweza akaja akamtuma mwanaye Yesu Kristo sawasawa na maandiko kutuweza kutunyakua wale ambao ni watakatifu.
Naam, jambo la tano, kujua majira na nyakati hutusaidia kuwa watu wa wakati au current person. Hutusaidia kuwa watu wa nyakati. Kuna mambo lazima tuende nayo, kama haunayo hauwezi ukafika unakokwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua majira na nyakati ili uende katika majira ya Mungu. Namba 6, kujua alama za nyakati hutufanya washindi wa vita vya kiroho na kuwa washindi siku zote. Namba 7, faida ya kujua majira na nyakati ni kubwa na humpa Mungu utukufu na kuleta uongozi bora katika nchi na kanisa. Basi huu ni wakati gani? Ndugu mtazamaji wangu, popote ulipo, nataka nikuambia kwamba huu ni wakati gani? Katika maandiko tunajifunza ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Unaweza ukasoma mwenyewe Timotheo wa kwanza 4:1-8, Timotheo wa pili 3:1-12, waraka wa pili wa Petro 3:3-18, Yuda 1:17-23, Yohana wa kwanza 2:18-20, Mathayo 24:1-51 na Danieli 9:26-27 na Danieli 12:9-13. Ukisoma hayo maandiko unagundua kabisa ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza wakati gani? Siku za mwisho zilianza karne ya kwanza. Kwa hiyo mimi huwa nasema ya kwamba hizi ni siku za mwisho za mavuno. Hizi ni siku za mwisho za mavuno. Mwisho wa nini? Ndugu mtazamaji wangu popote ulipo, mwisho wa nini? Mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ina mambo yafuatayo. Moja, kufa kwa mtu mmoja mwenyewe. Kuna watu wanakufa kila siku. Lakini namba 2, kufa kwa watu wengi. Lakini namba 3, kunyakuliwa kwa watakatifu. Yote inaweza kawa mwisho. Kunyakuliwa kwa watakatifu maana yake nini? Maana yake kurudi kwa Yesu mara ya kwanza au kuja Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya kwanza, alishaenda anarudi mara ya kwanza. Alishakuja atakuja mara ya pili. Huo inaweza kawa ndio mwisho wa watakatifu kunyakuliwa. Lakini pia kuna mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, yaani watu wote duniani kuondolewa, kufa na kufufuliwa, na dunia hii kuchanwa kama karatasi, na Yesu kutawala ulimwengu miaka 1000, na shetani kufungwa gerezani miaka hiyo hiyo. Unajuaje siku hizi ni siku za mwisho? Ndugu mtazamaji wangu, unajua ya kwamba hizi ni siku za mwisho kupitia maandiko. Namba 1, siku za mwisho zilianza karne ya kwanza. Ukiangalia maandiko, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 na waraka wa pili wa Petro 3:3-18, utakuta ya kwamba anasema watoto wadogo mjilinde kwa kuwa, yani some hilo andiko ili uweze kulipata vizuri. Ndugu mtazamaji wangu, hakika ukielewa majira na nyakati utaweza ukajipanga sawa sawa. Waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 2 na ule mstari wa 18 na 20 anasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wa Wakristo ni wengi, wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Ni wakati wa mwisho ambao tunajifunza ya kwamba ulianza tokea enzi ya karne ya kwanza.
Walianza kutokea makristo wa uongo. Nami nasema ya kwamba hizi ni siku za mwisho, siku za mavuno. Hizi ni siku za mwisho, siku za mavuno. Ukisoma waraka wa Petro anazungumza wazi ya kwamba watu wanabeza kwa sababu wanajua ya kwamba ilishasema mara nyingi, lakini ngoja nikwambie ya kwamba ukweli huo ni huu, ya kwamba hata kama ulisikia ukiwa mdogo Yesu anarudi, hata leo unasikia Yesu anarudi, lakini hizi ni siku za mwisho, siku ya mavuno. Saa yoyote chochote chaweza kutokea. Amka uelewe, kama vile wana wa Isakari waliopewa nafasi ya kujua majira na nyakati, waeleze wana wa Israeli yawapasayo kuyafanya. Nami nimekuja kwa gombo la chuo kwa jina la Yesu nikuambie ya kwamba huu ni wakati wa mwisho, siku za mavuno. Kwa sababu hiyo Mungu anavuna, na kwamba kuvunwa maana yake kuondolewa duniani. Na kwa sababu hiyo, kama ni wewe, nataka nikwambie ya kwamba ni wakati wako wa kubadilika, uende sawasawa na Mungu anavyotaka. Jambo la pili, unajuaje siku za mwisho? Angalia Mathayo 24, muda hautoshi kusoma yote, lakini mlango wa 24:35 anasema hayo maandiko yameshatimizwa. Kutimizwa kwa maandiko, Yesu alisema ya kwamba maneno yangu hata yodi moja haitapita, yote yatatimia. Na hayo yote yameshatimizwa na maandiko yameshatimia. Tunajua kabisa ya kwamba hizi ni siku za mwisho hakika. Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ndugu mtazamaji wangu, ninakuambia ya kwamba mengine yote yaliyotabiriwa yameshatokea. Kwa sababu hiyo tunajua ya kwamba tumefika karibu na mavuno. Saa yoyote chochote chaweza kutokea, na haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, ni kiongozi sio kiongozi, ni mtumishi sio mtumishi, ni maskini sio au ni tajiri, ni nani, kabila gani, yoyote yule, umri wowote ule, haya maneno yanakuhusu wewe. Mungu amenituma nikuambie majira haya ni majira mengine. Haya ni majira mengine, ndugu mtazamaji wangu popote ulipo, katika jina la Yesu. Lakini pia namba tatu, utajuaje hizi ni siku za mwisho? Dalili zipi za siku za mwisho? Mavuno. Moja, kuchanua kwa mtini. Kuchanua kwa mtini maanake Israeli ilikuja kuwa taifa mwaka wa 1948. Na Yesu akasema Mathayo 24:32, 34 ya kwamba kizazi hiki hakitapita. Kizazi hiki kilichoona tawi likipata kustawi, hicho kizazi hakitapita. Hakitapita. Na kwa sababu hiyo tunaona ya kwamba kizazi ni miaka 50 mpaka 100, na bado miaka 100 haijafika. Na tunaona ya kwamba sasa ndio vuguvugu la mambo haya siku za mwisho zimeanza kuingia kwa nguvu, maandiko mengi yameanza kutimia. Tunajua ya kwamba hatuna kipindi kirefu. Hatukuambiwa siku, hatukuambiwa saa, tuliambiwa dalili. Dalili zinaonyesha kabisa ya kwamba huu ni wakati wa mavuno. Kaa sawa ujue. Lakini pia alisema injili kuhubiriwa kila mahali, makristo wa uongo kutokea, hata sasa wapo. Manabii wa uongo kutokea, hata sasa wapo. Kuoa na kuolewa kuna kudanganya, hata sasa ipo. Maasi na dhambi nyingi kuongezeka duniani, sawa sawa na Timotheo wa kwanza 4:1-8 na Timotheo wa pili 3:1-12, hata sasa ipo. Miujiza na ishara katika mbingu na ardhi, hata sasa ipo. Vita mahali mahali, hasa tunaona imeshatimia zote. Njaa na matetemeko ya ardhi yameonekana, upendo wa wengi kupoa, kila sasa kila mahali ipo. Kuchukiwa kwa watakatifu kila mahali. Nataka nikwambie mambo yote hayo anatuonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho, na ni siku za mwisho za mavuno, kwa sababu ishara zote zimeshatimia. Naam, naam, naam. Inuka mtafute Yesu, inuka uokoke, inuka utengeneze maisha yako, Inuka ukajenge tena maisha yako. Na unaponitazama namna hii, ujumbe unakujia ndugu mtazamaji wangu ya kwamba inuka na ukapata kuyatenda mapenzi ya Mungu. Pe Yesu maisha, uokoke, ubadilike. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa roho yako, patanishwa na Mungu. Kuzaliwa mara ya kwanza ni kuzaliwa kwa mama. Nataka nikwambie ya kwamba pe Yesu maisha yako na Mungu akubariki. Angalieni basi tokea sasa, chochote chaweza kutokea. Chochote chaweza kutokea. Ni nini hicho ambacho chaweza kutokea? Kunyakuliwa kwa walio hai, kufufuliwa kwa wale waliokufa katika Bwana. Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangia sasa. Hayo maandiko yalianza toka wakati ule karne ya kwanza na mpaka leo yanatumika. Kwa hiyo kunyakuliwa ndio kunakwenda kufuata sasa hivi, muda sio mrefu. Hatujui siku wala saa, ndugu mtazamaji wangu, lakini tunajua ya kwamba hizi ni nyakati za mavuno. Kwa sababu hiyo, jiweke sawa mwenyewe, weka familia yako vizuri, wasemeshe, waelewe, waache njia mbaya. Mtu mbaya aache njia yake mbaya. Namba 2, chochote chaweza kutokea. Katika ujio huu Yesu atakuja kama mwivi. Si kila mtu atamuona, bali wale tu waliokuwa watanyakuliwa. Sawa sawa na maandiko Thesalonike wa kwanza 5:1-11 na waraka wa pili wa Timotheo 2:1-12. Angalieni basi tokea sasa, hayo mambo yanaweza tokea. Namba 3, utakuwepo na miaka 7 ya kuvalishwa taji na karamu ya mwana kondoo paradiso. Namba 4, miaka 7 ya dhiki duniani. Wale watakaobaki watapata joto ya jiwe. Miaka 7 ya dhiki duniani. 5, kusanyika kwa mataifa kutoka pande 4 za dunia, vita vya Armagedoni. Namba 6, mwisho wa miaka 7 ya Yesu, Yesu atarudi mara ya pili pamoja na watakatifu. Namba 7, Yesu atawapigania wana wa Israeli na kuwaokoa kwa neno la kinywa chake. Namba 8, shetani atafungwa miaka 1000. Watakatifu, namba 9, watakatifu watatawala pamoja na Yesu miaka 1000 hiyo. Namba 10, shetani atafunguliwa kwa muda mchache na baadaye atashikwa tena na kutupwa katika ziwa la moto na kukusanya watu wote kwa vita vya Gogu wa Magogu. Namba 11, ndipo dunia yote itachanwa kama karatasi. Namba 12, nakuletea matukio yatakayotokea. Wafu wote watafufuliwa na kuonekana mbele za Mungu. 13, kiti cha enzi kitawekwa kwa hukumu. Namba 14, watabaguliwa kondoo na mbuzi. Nikuulize ndugu mtazamaji wangu, nikuulize ya kwamba wewe katikati ya wale kondoo na mbuzi utakuwa upande gani? Kondoo ni wale waliompa Yesu maisha, mbuzi ni wale ambao wamekataa kuokoka. Na wewe unayeniangalia, nataka nikwambia kwamba Mungu amekulenga leo wewe uokoke. Nitakuongoza sala fupi muda sio mrefu. Pokea neema yake, usikatae. Naam. 14, tumesema watabaguliwa kondoo na mbuzi. 15, hukumu itakuwa imeisha na waovu watakuwa wameenda motoni na watakatifu duniani kwingine, na hiyo dunia inaitwa Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ambayo Yesu alienda kuiandaa. Maandiko yanatuambia kwamba huyo ndiye bibi harusi ambaye atashuka kutoka kwa Baba. Na 16, mwisho wa mambo yote. Na 17 ya mwisho, umilele. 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 Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Nilikuwa nawaambia watu hivi majuzi ya kwamba Mungu huwa hana future. Mungu huwa hana maisha ya mbele. Kwa mfano, wanadamu ndio wana maisha ya mbele.
Kwa sababu wao ndio wamewekewa muda. Mungu hana mbele, hana maisha ya mbele. Kwa mfano, hakuna kwa Mungu. Mungu yeye ni milele huko, milele huku. Kwa sababu hiyo, baada ya hapo wanadamu wote wataishi katika umilele. Ndugu mtazamaji wangu, ninataka nikuambie mambo machache ya muhimu. Hali ya ugonjwa wa korona na chanjo iliyoko mbele. Ugonjwa huu ni ugonjwa mpya unaodhaniwa umetengenezwa kwa ajili ya matakwa ya watu fulani. Inadhaniwa hivyo, hakuna uhakika. Lakini kinacholeta shida ni kwamba inawezekanaje watu watengeneze kinachotengenezwa kabla ya ugonjwa kutokea. Na mimi niseme ya kwamba hata pamoja na kwamba inavyodhaniwa, lakini tunaangalia kwa jicho la pili ya kwamba hii inatuletea kuona jambo lingine ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Hii haina maana kwamba kutokea kwa korona na mambo mengine duniani Mungu hajui kinachoendelea. Mungu anaelewa kinachoendelea. Biblia haikutuweka wazi ya kwamba siku za mwisho ya mavuno, Yesu kuja na kunyakua kanisa, itakuwa kuwa namna gani. Tulipewa ya kwamba atatokea matukio, nani atafanya nini, maandiko haijaweka wazi. Kwa sababu hiyo tunajua ya kwamba anayefanya anachofanya kuna nguvu inayomuongoza, na yule anayeongoza maana yake lazima atakuwa ni mpinga Kristo, ule upande mwingine ambaye Biblia inasema kwamba sasa amezuiliwa, maana yuko anayemzuia ambaye ni kanisa. Siku kanisa likiondoka, naye atafunuliwa yule asi. Kwa sababu hiyo tunajua kwamba Mungu anaangalia duniani. Kwa hiyo hasa hasa korona inavyoendelea duniani ni ishara na alama ya nyakati ya kwamba tumefika mwishoni kabisa kuvunwa. Nami kama nilivyosema hapo mwanzoni ya kwamba kutakuwepo sasa hivi kitakachofuata hapa ni unyakuo. Wote waliompa Yesu maisha ndio watakaonyakuliwa. Yeyote mwenye dhambi, hata kama ni dhambi ya uongo, dhambi ndogo tu ya kudanganya kwa kalamu au kwa maneno, hautaweza kuvuka. Hautaweza, ni nzito kuliko dunia nzima. Kwa hiyo natuma ujumbe duniani kote, mpeni Yesu maisha. Mambo yanayoendelea hayajakaa sawa sawa, maana mbona yanakubaliana na maandiko? Kwa nini hawa hata hawajui Biblia, hawasomi Biblia, na wenzao wanaoleta mambo haya katika ulimwengu wa kimwili na kibinadamu? Nataka niseme ya kwamba lakini wanafanya kwa nguvu za upande ule mwingine. Kwa hiyo sisi kama sisi lazima tusimame nafasi ya kuwaambia watu nyakati na majira haya ni majira ya namna gani. Kazi yetu ni kumwomba Mungu hatuepushe na kujikinga kwa kufuata maagizo ya wataalamu wa afya kama vile ambavyo tumeambiwa mara nyingi. Lakini pamoja na mambo yote, anza na sala, kwa sababu kama ni kufa utakufa tu. Lakini nataka nikwambie, anza na kumcha Mungu kwanza. Anza na kumcha Mungu kwanza, ndipo kuendelee na mambo mengine, ili usije ukapoteza maisha yako. Hakuna hasara atakayopata mwanadamu kama kupoteza nafsi yake. Nafsi yako ikipotea, umepotea. Lakini sikiliza, Yesu ni Bwana. Dawa haijapatikana bado, chanjo yenyewe iliyopo bado haijafikia kiwango cha kukinga. Chanjo hii inayotutata, maana inatuhusisha na 666 sawa sawa na Ufunuo 13, 15, 18. Inakuwaje? Na hata wao hawajui maandiko, lakini wanaleta hivyo. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba huu ni wakati wa mavuno. Na angalia jinsi ambavyo watu wa Mungu wanavyoitwa mbinguni. Kwa hiyo ni kuombe ya kwamba ni wakati wa kujiandaa, nitakuongoza sala fupi saa hii. Kila mtu, kila mmoja aangalie njia zake, kuanzia wa juu mpaka wa chini, tajiri mpaka maskini, mkubwa hata mdogo, makabila yote, na wasema na watu wote wa aina zote dunia nzima. Ninaongea Kiswahili fasaha. Mpe Yesu maisha yako. Angalia mambo ya nyumbani mwako, angalia mambo yako mwenyewe sasa, na Mungu akubariki. Nataka nikuongoze sala fupi. Sema, e Bwana Mungu, naja mbele zako, Naomba rehema, nakiri wewe Yesu ni Bwana, tawala maisha yangu. Naamini Yesu umefufuka, fufua mahusiano yangu na wewe. Nakataa mambo ya dunia, najiungamanisha na wewe, navunja mikataba yote na kuzimu kuanzia sasa na hata milele. Asante Yesu, amen. Ninakuombea, pokea neema ya Bwana. Unayenitazama popote ulipo, pokea neema ya Bwana ya kushinda majaribu yanayokupata sasa. Uponywe na magonjwa, uinuliwe viwango vingine, ulindwe. Wewe unayelia, nasema wewe unayelia, kilio chako kimeondolewa leo kwa haya maombi. Pokea neema yake katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, ubarikike. Mungu akutunze, utunzike. Hata siku nyingine. Amen, amen.